Waefeso 6 mstari wa kwanza. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Mstari wa 3, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Ninanena kuhusu malezi. We are talking about family. Family issues. Mambo kulingana na familia. Paulo aliandika waraka huu kwa Waefeso. Aliona kanisa la Waefeso likiwa na challenge nyingi, ndio akaandika waraka huu. Kulikuwa na challenge katika kanisa la Waefeso, na akakumbuka kuandikia waraka huu akiwa kifungoni. Aliandika barua hii kwa Waefeso, akawaambia, enyi watoto, muwatii wazazi wenu, maana hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Amri ya kwanza. Kwa zile amri zote kumi, kuna amri moja tu ambayo ni amri ya ahadi. Hii. Unaona? Hii ndio amri ambayo inashinda amri zote. Ukiwa umeshika amri zote, zile amri ambazo tunasema usiue, usidhulumu, sijui usifanye nini, usishuhudie jirani yako uongo, waheshimu baba yako na mama yako, sijui nini na nini. Amri hizo zote ziko, lakini zimefungwa chini ya hii amri ambayo Paulo anaandikia Waefeso. Unaona? Hii amri hii, enyi watoto watiini wazazi wenu, mupate heri, mkae siku nyingi katika dunia. Sasa huwezi kuniambia ati wewe haukukuwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe umelelewa katika mazingira fulani, umelelewa katika familia fulani. Kuna familia ambayo unatoka. Swali inakuja kwako, je, uliwaheshimu wazazi wako? Uliheshimu baba yako na mama yako? Maana hiyo Biblia inasema hiyo ndio haki. Waheshimu baba yako na mama yako upate heri. Hasa kama hukuheshimu baba au kuheshimu mama, ulipita huna heri. Heri uliikwepa, huna heri. Haleluya.
Amen.
Swali inakuja kwako. Je, unaheshimu baba yako? Unamheshimu mama yako? Biblia inasema ukae siku nyingi katika dunia. Vijana wengi leo hawakai. Hawakai siku nyingi kwa sababu ya hapa. Unaona? Hapa ndio kuna tatizo. Na bado watu wachanga wanakufa. Umri kidogo tu. Wameshakufa. Wale ambao wazee walikuwa wanafikiria hawa ndio watakuja kutusika kwa miaka inayokuja huko mbele. Hawa ndio watatusika. Maana sijawahi ona baba ama mama anaweza kufurahia akisika mtoto wake katika umri ulio mchanga. Lakini hapa ndio kuna tatizo. Why? Kwa sababu hawakuheshimu baba na mama, wakapoteza haki, wakapoteza kibali, wakapoteza nini? Biblia inasema heri, wakapoteza heri. Waheshimu baba yako na mama yako upate heri. Heri hainunuliwi sokoni. Hata uwe na mamilioni, uwe na mapesa aina gani, huwezi kuenda sokoni ama supermarket yoyote ukaenda ukanunua heri ati nimekuja niko na 200,000, niko na milioni 10, nataka kununua heri. Heri inapatikana kwa mzazi tu. Haleluya.
Amen.
Inapatikana kwa nani?
Kwa mzazi.
Kama una mzazi, inua mkono wako juu. Nione. Kuna mzazi? Yes. Sasa hapa ndio watu wengi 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 leo wamejikwaa. Wanalia. Maisha ilifika mahali ilibadilika. Kumbe shida nini? Hakuheshimu baba. Leo wamekuwa watu wazima, watu wakomavu, wana miji zao, wana boma zao, lakini wanalia kwa sababu nini? Hakuheshimu baba. Kila siku kilio tu, kila siku masumbufu tu, kila siku shida tu. Why? Kwa sababu hakuheshimu baba. Biblia inasema pata heri, heshimu baba yako. Wengi leo wanadhulumu wazazi. Wazazi wanawaambia maneno hawasikii. Wazazi wanawaambia kijana fanya hivi, mtoto fanya hivi, hawasikii. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema upate heri lazima uheshimu baba, uheshimu mama. Amri hii ndio amri ya kwanza Yenye ahadi. Sasa usiniambie ati hauna mzazi. Usiniambie. Kwani ulikuja aje? Utaniambia sina baba, sina mama. Unaishi wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu leo wanasumbua chungaji, niombee. Niombee nibarikiwe, niombee nifanikiwe. Tukiomba hakuna kitu kinafanyika. Kumbe hukuheshimu baba, hukuheshimu mama. Umebaki wa kuhangaika. Umeona walikuroka, hata wengine wanasema tulirogwa. Kumbe ni wewe mwenyewe haukuheshimu baba yako na mama yako. Ulipita tu. Baba alikuwa anakuambia ukafanye hivi, usikii. Ukafanya hivi, usikii. Ni moyo wale wengine mpaka unaenda makaburini kulilia kwa makaburi. Baba amka unisamee, nilikukosea. Maana milango ishafungwa. Huyo baba yake na mama yake washaaka wako, lakini kwa sababu aliwadhulumu wazazi wake, walipokuwa unamwambia hii ni mbaya, hii ni mbaya, hakuwa anasikia. Sasa leo mambo imebadilika, wazazi hawako, shida imerudi inamkula. Inarudi inamtesa. Unasikia mtu alienda akanunua ng'ombe akaenda kuchinjia kwa makaburi, akaenda akafanya sijui nini kwa kaburi ya baba yake mama yake, at least asamehewe. Lakini hakuna msamaha, ndio shida inaendelea, ndio matatizo yanaendelea. Kwa sababu ya nini? Alichukua hapa, hakuheshimu baba. Wewe leo unajiona ndio maana kesho utakuja kuwa mzazi. Kesho utakuja kuwa mzazi. Kwa miaka ambayo si mingi, kesho utakuwa na wale watoto. Haleluya.
Amen.
Na wengi tu wanataka watoto waheshimu. Mbona watoto wangu hawaniheshimu? Mbona watoto hawanisikii? Mbona watoto wananifanyia hivi? Mpaka kuna wazazi wamepata ugonjwa wa moyo, wamepata pressure, wamepata stroke. Kuna wazazi wako hospitalini, wako ICU kwa sababu ya watoto wao. Kwa sababu ya watoto. Anakumbuka asema huyu mtoto mbona ananitesa? Huyu mtoto mbona kila siku kesi kotini kama mfungwa. Nimewahi ona mzee mwenye kila siku ako kotini mambo ya mtoto. Anatoka leo, kesho kuna kosa lingine. Anatoka leo, kesho kuna kosa lingine. Kila siku mzee amekuwa kama criminal, kila siku kotini, kotini, kotini kwa sababu ya mambo ya mtoto. Shida ni wapi? Hakuheshimu baba. Ndio Biblia inasema upate heri, ukae siku nyingi katika dunia, lazima uheshimu baba, uheshimu mama. Hata shida watu wa leo umepita tu, baba ataniambia nini? Mama ataniambia nini? Mama atanisaidia nini? Hata sikukwambia unizae. Watu wanaongea mambo mengi kwa wazazi, wanapita hii baraka. Na ndio unaona wanaenda kutafuta kazi vijijini hawapati. Wanaenda kutafuta kazi kabisa. Wanaandika watu wanasema nataka kazi. Wakifika kwako wanasema wewe hapana, wewe utakuja kesho. Kesho tena wanakuambia kuja kesho kutwa. Mara wanakupigia simu wanasema usikuje. Unaona? Unaenda kwingine tena. Kuanzisha biashara inakauka. Wezi wanakuja wanaiba biashara yako, wanabomoa. Biashara inalala. Unaenda kulimisha, ukoteshe shamba ulime mahindi. Mahindi yanaharibika, hayatoi. Unaona? Kila kitu unajaribu kuweka mkono wako hakifanikiwi. Unajaribu ukulima haiwezi, unajaribu biashara haiwezi, unajaribu ndoa hakuna, unajaribu nini hakuna. Kila kitu ni kiza, kiza, kiza. Why? Ni hapa. Hapa ndio watu wengi wamechukua. Biblia inasema upate heri, ukae siku nyingi katika dunia, lazima uheshimu baba, heshimu mama yako. Kuna vitu ambavyo baba amebeba ambavyo rafiki zako hawana. Rafiki zako hawana. Kuna vitu ambavyo mama yako na baba yako wamebeba ambavyo mume wako hana, mke wako hana. Unaona? A very unique kitu ambacho ni cha thamani sana. Na ndio hiyo heri ambayo Biblia inasema. Upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Na siku zote zenye utakaa zitakuwa ni siku za raha tu, siku za raha tu. Maana ulijifunza, baba akasema, yani ulifanya mambo mazuri mpaka baba akasema mwanangu abarikiwe, mwanangu afanikiwe, mwanangu ainuliwe. Mungu afungulie mwanangu maisha mazuri. Mwanangu uende ubarikiwe. Ona, mwanangu uende ufanikiwe. Mungu akutangulie. Mwanangu kila kitu ambacho unaweka mkono wako kibarikiwe. Mzazi ni huyu mzazi anasema. Lakini leo wazazi wanaongea kilio, unamdhulumu mama, unamdhulumu baba. Atasemaje baraka juu yako? Atasemaje? Atasemaje ubarikiwe? Wewe unamdhulumu. Unamuita majina mengine. Unamuudhi babako, unamuudhi mamako. Kila siku mama kwa machozi, kila siku baba kwa machozi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hii maneno, kutokutii na kuheshimu. Mungu mwenyewe ananena na mtumishi wa Mungu Paulo kwa Efeso. Anawaambia, waambie watoto wawatii wazazi wao. Baba akikwambia tii, wacha kujifanya wewe ndio unajua. Wacha kujifanya wewe ndio mjuaji. Hapana. Tii upate hii heri. Ukipata hii heri umefaulu katika maisha yako. Ukipata hii heri umeenda viwango. Ukipata hii heri. Ukipata heri. Nataka nikwambie, ukipata heri hii umepata miaka mingi ya mafanikio. Utakuwa unasikia watu wanalala Watu ambaye alikuwa anashirikiana nao. Babake alikuwa anamkana, usitembee nao. Kumbe inafika usiku wanaondoka, wanaenda kufunza. Wanataka kuimba mahali. Wanataka kuimba mahali. Mchana analala. Mchana analala, usiku anatoka. Babake anashangaa mtoto analala usiku, mchana yote analala, anashinda amelala. Usiku kumbe anatoka, hajui. Lakini alikuwa anamwambia wachana na hao. Anaenda anapata mwili vile walikata. Walitoa mikono, walitoa miguu, walichoma. Mwili na kukusanywa tu ikuje. Hata watu kwenda kuona ile mwili ilikuwa aibu. Tena walizikanga usiku. Mzee akasema huyu hata tuzike usiku tu, hakuna haja tufanye nafanya mazishi nini? Nafanya mazishi nini? Huyu ni kuzika usiku na watandaze kaburi lake kwa sababu amefanya vitu vya aibu katika familia yetu. Why? Kwa sababu hakumsikiliza. Siku zake zikafupishwa. Leo unaona wazazi wanalia. Wakizika watoto wao wanasema hata hawa ndio wangetuzika, hawa ndio wangetuzika. Mbona leo sisi ndio tunazika watoto? Badala watoto waje watuzike katika umri wetu. Mbona? Hapa ndio umechukua. Unasema najua. Mimi nitaenda tu, nina nguvu, nina nini, nimesoma, nina pesa, nina nini, lakini hauna heri. Bwana asifiwe. Wewe unasema nina pesa, nina elimu, nina nini, lakini kwa sababu uheshimu baba yako unakosa heri. Naikosa. Sasa hutafanikiwa. Utakuwa unafanyia vitu watu tu. Pesa yako itakuwa inaenda kwa watu tu. Haichengi. Jaribu kujenga nyumba inasimama. Jaribu kununua shamba unaanza kesi. Umenunua shamba unaanza kesi. Hii shamba ishanunuliwa na mtu fulani, unaanza kesi. Unanunua gari, gari lina crash, unapata ajali. Unanunua pikipiki, pikipiki inashikwa na polisi, inawekwa ndani. Kila kitu unafanya hakiendi kwa sababu ya nini? Haukuheshimu baba. Hauna heri. Biblia inasema, enyi watoto, waheshimu wazazi wenu. Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, yenye haki. Sasa usipomheshimu baba hauna haki. Sikiza, kama hauheshimu baba yako na mama yako hauna haki. Hauna haki. You don't have rights. Hauna haki. Sasa kama hauna haki utafanyaje? Kila kitu utakuwa unafanya ni ya giza, ni ya uongo, haina haki. If you want to possess, kama unataka kufanikiwa na uishi maisha mazuri yenye Mungu atapenda na hata wewe upende, waheshimu baba yako na mama yako. Usishawishiwe na watu kukutoa ati baba atakwambia nini? Ati baba atakwambia nini? Kuna watoto wanashawishiwa na watu wengine wanawaambia baba yako ati amesema hivi, ah wacha. Ambie baba yako akupe shamba, ambie baba yako akupe pesa, ambie baba yako sio akufanyie hii, ambie baba yako sio akufanyia hiki na hiki. Unashawishiwa na watu wa pembeni, unamwona baba ni mbaya, unamwona baba hafai, unamwona baba ni mtu bure, kwa sababu ya kusikiliza watu wa pembeni. Sasa umekosa kumsikiliza baba, nasikiliza watu hao. Mtoto mzuri anaheshimu baba, anasema baba amesema, nitasikiliza. Yes, mumeniambia hivyo, lakini baba alisemaje? Maana Mungu anaye jana. Jana ya baba huijui. Haujui ni challenge gani ambayo baba yako alipitia ndio amekulea umefika kiwango huko leo. Leo watu wanakuona wewe ni mzuri, unameremeta, unafaa, una nini? Hawakujua wakati ulikuanga mdogo kwa mikono ya babako na mamako. Unamdhulumu tu. Na mwana huyu babako anakumbuka wakati ulikuanga kwa tumbo ya mamako. Wakati mamako alikuwa anang'ang'ana na wewe. Sikiza. Alafu leo umesaliwa leo. Unaanza kumdhulumu. Naongea mama chungu, babako anakumbuka wakati alikuwa anang'ang'ana ukule, ukunywe kauji, akuvalishe kanguo, akupake mafuta, akuoshe. Leo umekuwa mtu mkomavu, unasema najifanyia mwenyewe, najifanyia mwenyewe. Haina haja ya baba, haina haja ya mama. Unapoteza heri. Nimekuja kuambia leo ya kwamba mafanikio ya kwanza ndio ubarikiwe na uende viwango unataka ufike. Rudi hapa nyuma. Kama ulikuwa umeenda umesahau baba yako, rudi. Rudi muombe msamaha. Pia baba nilikosa, baba nisamehe. Mama nilikosa, mama nisamehe. Utakuwa unabeba baraka. Utakuwa unabeba baraka. Unalima mali kidogo unatoa mahindi toka watu wanasema, hii umelima shamba eka ngapi? Na ni mali kidogo tu. Unanunua kitu na kinadumu miaka mingi. Sikiza. Watoto wako wanasoma waenda vyuo vikuu, wanafaulu maisha yao. Kwa sababu ya nini? Ulitengeneza hapa nyuma. Lakini wewe unaenda tu, utafanikiwaje kama nyuma umeharibu? Kama umepomoa nyuma, mbele utajengaje? You cannot do it. Yes. Msingi wa mafanikio yako unaanza na wewe kuheshimu baba na mama. Sasa wengi leo wako juu juu. Hawataki warudi waambie baba yao, wajue baba yao, wajue mama yao wanaishije, wanakaaje. Pigia Bwana Yesu makofi. Upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Upate heri ukae siku nyingi. Penye unaenda unapendwa, penye unakaa baraka tu. Why? Sababu uliheshimu baba. Pita mahali watu wanasema mtoto wa fulani anaheshimu wazazi wake. Mtoto wa fulani.
Baba au kuheshimu mama. Lakini kama utatii na kukuja hapa mbele, na baada ya kuomba, baraka zako zitakuja. No stress, hautahangaika hata kama hayuko. Unasema baba yangu alikufa, mama yangu alikufa, njoo hapa mbele tuombe. Mungu ana uwezo wa msamaha. Mungu ana uwezo wa kusamehe na kurejesha vitu in the position, kwa nafasi yake. Inua mikono yenu mbele za Mungu. Father Lord Jesus, I pray now. You are the Lord God. Father, we worship you. We ask you to come and heal now. Kuja utende kitu cha wapendwa. Baba, ukawainue. Naomba neema yako juu yao. Wakafunguliwe wote. Wakaachiwe wote. Wakafunguliwe wote. Katika jina la Yesu. I pray for you. I break the chain now in the name of Jesus. Kila maroho za mateka hazitakuona katika jina la Yesu. Ufunguliwe na uwe free in Jesus name. Father, I'm praying, naombea huyu shosho. Kila maroho za mateka ondokeni mwende. Toka kwake. Toka. Toka kwa huyu shosho. Inavunja ngome zenu. Inazibomoa sasa. Toka kwake. Anza kumwachilia. Magonjwa yaliyoshika mwili wake inaondoka katika jina la Yesu Kristo. Baba, kuza huyu shosho. Msaidie Bwana. Father, I pray for this young children. Naombea watoto. Kakuza watoto. Kainua watoto. Wape kibali Bwana. I pray for you. Get out! Roho ya mateka anza kwenda, kimbia mwende, achilia huyu. Kimbia mwende. Roho za giza. I break your chain. Anza kuchomeka na mwende. Na achilia moto juu yako. Chomeka mwende. Inaachilia moto. Anza kuchomeka mwende. Inashika madhabahu yako. Inashika ngome zako. The spirit of sex, roho chafu, get out, kimbia mwende. Anza kuchomeka. Inaachilia moto juu yako. Ehe. Chomeka mwende. Chomeka mwende. Chomeka mwende. Inaachilia moto juu yako. Chomeka mwende. Anza kwenda. Chukua siku mwende mwende. Mliyeshika huyu dada. Inaachilia moto. Anza. Ehe. Ehe. Inakushika mateka. Inashika falme zako. Inashika ngome yako. Inaanza kuchomeka. Inaachilia moto juu yako. Anza kuchomeka. Get out now. Inaachilia moto juu yako. Chomeka na uende. Chomeka na uende. Unaona? Hizi ni maroho zinakuja kutisha yeye usiku wakati analala. Ndio inaishika mateka. Inawashika mateka. Maroho za ndoto chafu na kukemea. Anza safari. Ninaachilia moto wa Mungu juu yako. Anza kuchomeka na uende. Anza kuchomeka na uende. Holy Ghost fire now. Ehe. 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 Anza kwenda. Anza kwenda. Anza kwenda. Anza kwenda. Anza. Asma. Nashika madhabahu ya asma. Ugonjwa ya asma. Chomeka mwende. Chomeka mwende. Inashika ngome yenu. Isha nguvu na mwende. Isha nguvu na mwende. Inamaliza nguvu. Inamaliza nguvu. Inamaliza nguvu. Inaachilia moto juu yako. Anza kuchomeka. Anza kuchomeka. Ehe. Wewe. Wewe ndio hiyo moto. Kula hiyo moto na uende. Kula hiyo moto na uende. Inachoma wewe kwa moto wa Mungu. Inachoma wewe na madhabahu yako. Waachilie huyu dada. Anza kutoa hiyo ugonjwa ndani mwake. Anza kutoa hiyo ugonjwa ndani mwake. Anza kutoa hiyo asma ndani mwake. Anza kutoa hiyo ugonjwa ndani mwake. Anza kuitoa. Toa katika jina la Yesu. Bring out. Get out. Chomeka na uende. Chomeka mwende. Toka katika jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Father, I pray now. Funguliwa wewe pili na achilia neema ya Mungu juu yako. Ninavunja kila maroho zilizoshika wewe mateka. The spirit of confusion inashika madhabahu haya mateka. Mnachomeka na mnaenda. Mnaandama huyu mtoto asisome. Ndio hiyo moto juu yenu. Mnaenda, lazima atasoma na atapita hii mtihani. Ehe. Funguliwa katika jina la Yesu. Father, I pray. Naomba ulinzi juu ya msichana huyu. Mlinde ukambariki Bwana. Maisha yake iko kwa mikono yako. Msaidie maana wewe ni Mungu. Inavunja kila roho attacks, get out. The spirit are trying to attack you. We command them in the name of Jesus. Munaenda. Inavunja falme hizi. Asitakuona tena in Jesus name. Father, I pray. I pray for this young girl. Kuza huyu msichana. Pe kibali neema yako Bwana. Naomba ulinzi wako juu yake in Jesus name. You are healed in Jesus name. Thank you. Nani mgonjwa akuje nimwombee? Kama kuna mtu mgonjwa akuje nimwombee uponyaji sai. Time of praying for the healing. Kama wewe ni mgonjwa kuja mbele. Kuja nikuombee. Nani mgonjwa? Huyu mtoto ndio mgonjwa. Thank you. Mungu anaponya yeye. Thank you. Mwachilie tu, achilia, achilia yeye.